Mtazamaji, unaponiona hivi, ukiangalia nyuma yangu waweza fikiria niko kwenye shamba la Edeni, lakini nikikwambia umekosea, hautaamini. Niko katika gereza la Githioro Maximum Prison ambapo tunakuja kupatana na mfungwa wetu wa kipekee sana ambaye amepewa uhuru wa kuenda nyumbani aende akakae na wavyele wake na marafiki zake, lakini amekatalia huku gerezani. Tulimgoja sana pale wakati wa sikukuu ya Krismasi akuje, tukaandaa mpaka sherehe, lakini tusilokuwa tunalijua ni ya kwamba hakuwa na mpango ng'o wa kukanyanga nyumbani. Ningetaka ushikiliane na mimi ninapomhoji, ndio atueleze sababu mwafaka ama kiini tosha cha yeye kukataa kwenda nyumbani na kutaka tu kukaa gerezani. Karibu sana. Naam, Bwana Bogo, habari yako?
Nzuri.
We umesema jela hutoki ng'o.
Mimi niko tu.
Unajua tulipata ripoti ya kwamba gereza lenyewe lilikuwa limefika mahali linaona umeweza kupata adabu ya kutosha mpaka wakaona wakupee hiyo freedom ya uende nyumbani, lakini ukakataa kwenda nyumbani. Unaweza tuelezea ni kitu gani kilikuingia mpaka ukakataa kwenda nyumbani? Juu nyumbani watu wanaweza sema pengine ni kichwa yako haifanyi kazi vizuri, ama ni kama ni uchawi ama ni nini. Ni nini hiyo inaweza fanya upewe ruhusa ya kwenda nyumbani unakataa, unasema unataka kwenda kuendelea kukaa kwa jela?
Sasa unajua,
Sasa ukianza kulia na ndio tumeanza. Mi nitaenda.
Hapana, wacha nitavumilia. Wacha nivumilie.
Hebu tuelezee.
Nilikuwa nimepewa ruhusa niende nyumbani, niende Christmas, niende nikisalimia wazazi, nijumuike na wao, tukule Christmas. Alafu sasa naweza hata kaa na huko juu kifungo yangu iliisha kitabu. Sasa mimi nikasikia venye watu wamepanga huko nyumbani. Kwanza hata before kufika nyumbani, hapo center kuna majamaa wanakuaga hapo center. Wao wanajua mimi nimefungwa na kuwa Githioro Maximum Prison, lakini wakajua Christmas niko nyumbani. Sasa wakasema watanigojea hapo center ati niwapee za macho. Haya. Pastor wa kanisa yenye nilikuwa naenda akasikia naenda. Sasa akasema ati hiyo Sunday ya kwanza nisikose kwenda kanisa kurudisha shukurani na niende na kabahasha.
Oh, pastor alikuwa anataka uende na bahasha ya kwenda kurudisha shukrani kwa sababu umeachiliwa kutoka prison. Umesamehewa makosa yenye ilikuwa imefanya uingie jela.
Haya. Hao ni mavijana wanataka ni wapeza macho.
Kuna vijana na kuna pastor.
Huyu ni pastor na yeye anataka bahasha. Sasa hizo hata si baya. Kenye kiliharibu sana niko nyumbani.
Bwana Bogo, unajua mimi ukiendelea kulia, mimi leo nayo sikwambii uache kulia. Lakini ukiendelea kulia mimi nitakasirika na nirudi.
Acha nivumilie.
Ni nini hii ilifanya ukose kwenda nyumbani? Hebu tuelezee kwa undani.
Sasa uko nyumbani, hiyo Christmas nilikuwa nimegojewa sana. Familia zetu zote zilikuwa zimeungana, zinajaa huko. Walikuwa wameandaa sherehe kubwa. Walikuwa wamechinja ng'ombe tatu.
Juu ya furaha ambayo walikuwa nayo kwa sababu kijana wao amewachiliwa kutoka gerezani, anakuja ajumuike pamoja na familia. Sasa kulikuwa na furaha mingi sana ya kukupokea wewe.
Sasa shida hata iko hapo. Mimi nilishindwa. Mbona ati natoka jela naenda nyumbani ati nachinjiwa? Hiyo ni nini? Sio itafanya watu wengine huko kwa kijiji wasikie wivu hadi watamani kwenda jela, ndivyo wakiachiliwa wachinjiwe ng'ombe.
Wewe unacheza na kuchinjiwa ng'ombe tatu. Na brother yangu alikuwa anaishi huko nyumbani, hajawahi chinjiwa hata kifaranga. Mimi nimeenda nimechinjiwa ng'ombe tatu. Na si ati nilikuwa kuchimba, si ati nilikuwa nafanya kazi, si ati nilikuwa nakamua. Mimi nilikuwa tu hapa. Ng'ombe tatu zimeangushwa. Hua.
Sasa hiyo ndio ilifanya ukatae kwenda nyumbani kwa sababu kumechinjwa juu unatoka jela. Kwani ulikuwa unataka ufanyiwe kitu kama nini?
Hata si hivyo hivyo, si hivyo pekee. Unajua walikuwa tu wanashainilia hiyo siku. Wanachinja tu hiyo siku. Kunivuga macho. Lakini siku zingine sasa waanze kunisengenya, waanze kunitusi yule wa jela. Naona hawangekuwa wakichinja hadi kila siku kila siku kila siku. Unaona hii ni kitu ya mara moja na ni kitu tu najua tu ilikuwa kunivuga tu macho. Sasa mimi nilikasirika.
Oh, ni kama nimeanza kukuelewa sasa. So wewe unasema uliogopa isikue hiyo kupokewa itakuwa ya hiyo siku tu, alafu hiyo siku ikiisha sasa wabaki sasa wakikusengenya venye ulikuwa gerezani, vitu kama hizo.
Na kunibeba ujinga.
So si ungewaandikia barua hata uwaambie waanze na hiyo kukusengenya, au sasa wakuchinjie baadaye after siku kadhaa.
Hapana, mimi nilitaka niwaonyeshe hakuna kenye wamefanya. Juu hakuna venye ati nimeenda ng'ombe tatu. Ah, tena ndio huyo pastor anataka bahasha. Ndio huyo mavijana center wanataka ati za macho. Kwani mimi ni governor? Hata governor anaweza fanyiwa hivyo?
We kwa maoni yako ulikuwa unaona unafaa kupokelewa namna gani?
Mimi hata kupokelewa mimi singetaka nipokelewe mimi. Hata ningetaka niambiwe niende usiku. Sasa hapa wanatutoa asubuhi, tunabebwa hadi na kiroli pale. Hadi kila mtu anaenda kutupwa kwa center yao. Mimi kwanza walikuwa niache ati hapo Ndonyo Njeru. Kwanza hapo Ndonyo Njeru, wamama walikuwa wamejazana hapo. Ati wewe Bogo na Bogo vitu na Bogo Bogo wenyu wa nani? Mimi wacha nikae maisha yangu hapa.
Sawa sawa Bwana Bogo. Kulingana na jinsi na kuangalia na nikilinganisha venye unakaa saa hii na venye ulikuwa unakaa wakati huo mwingine ambapo tulikuwa tumekuja kukuona, mpaka kamwili kamebadilika, umeongezeka kidogo. Ni kama mambo ya hapa gerezani haikupeleki vibaya vile. Unaweza tuambia progress yako hapa jela imekuwa namna gani?
Ai, unajua sasa wakati nililetwa hapa, kwanza nilipiga hesabu za huko nje. Nikaona venye huko nje si kuzuri na pia hapa ndani si kuzuri. Lakini nikaona hapa ndani naweza paweka pakuwe pazuri kimimi. Unajua mtu anakulia mahali yako. Nikaa venye sasa hii microphone hii ndio ofisi yako.
Hii ndio ofisi yangu. Bila hii sasa mimi nalala njaa.
Sasa hata mimi bila hizi nguo mimi nalala njaa. Sasa hii lazima nichunge ofisi yangu. Si nimekuambia nilihamishwa jikoni. Unajua nilipelekwa wapi?
Sasa si unafaa uniambie sasa mimi nitajua aje kama hujaniambia?
Ai.
Hata wewe unanipea kazi ngumu sasa.
Nadhani hii ufunguo ni ya gate. Eh?
Hii ni ya wapi kama si ni ya nini? Ni ya choo?
Hii ni ya store. Choo ya nani? Hiyo store.
Store ya nini? Store ya maguo za jela ama?
Hiyo ni ile store yenye inawekwa marisasi, mabunduki, mapingu, kila kitu. Ni mimi huwa naziangalia hii. Aka kafunguo kadogo haka. Unajua lazima kukuwa na hii. Ni mimi nimeziweka.
Na kwani umekuwa nani huku kwa hii jela?
Si ni ile sasa kujifanya mtu. Unajua sasa ukiwa huko nje, ukijifanya mtu, hata watu wanakuona ukiwa mtu. Mimi sasa nikiwa huku, nikiwa mfungwa, wewe unaniona nikiwa mfungwa. Lakini sasa nilikuja huku nikiwa mfungwa, nikajifanya mfungwa. Ndio sasa nimepewa hii majukumu yote.
Na sasa mpango ni nini saa hii jela inakupeleka aje saa hii?
Kusema ukweli, jela imenipeleka vizuri.
Na uongee haraka juu niko na kuna mahali nilikuwa nataka kwenda, nataka nimalizane na wewe haraka iwezekanavyo. Kuna mahali nilikuwa nataka kufika.
Okay, jela kusema ukweli mimi haijanipeleka baya na siwezi sema ni mzuri. Juu nikisema ni mzuri,
Kuwa na msimamo mmoja. Hii ni either ikuwe ni mzuri ama baya.
Unajua sasa sitaki kuvutia watu ati wajazane huku.
Ndio tujaribu kuokoa wakati.
Unajua sitaki watu waanze kuapply. Sasa mimi hapa kibinafsi mimi hapa si pabaya. Juu nimepata tu vitu kadhaa, nimejivunia vitu kadhaa.
Kama nini?
Kusema ukweli, si nimekwambia sikuweza kwenda Christmas. Nilikuwa hapa. So Christmas yangu tulikulia hapa.
Na kuikulia hapa huku kulichinjwa ng'ombe. Sasa kuchinjwa ng'ombe, mimi niliweza kuchukua hiyo ngozi ya ng'ombe na nikaweza kutengeneza darama.
Hii sasa hii yenye naona ukiwa nayo hapa.
Hii hata niko hapa. Hii darama
Na hii darama sasa
ni mimi nilitengeneza. Ati
Mpango yako ni gani na hii darama?
Sasa hii darama nataka nifungue kanisa nikitoka, nihubiri Injili, Okoa Vijana Ministry. Nitakuwa nahubiria watu.
Sasa juu ni kama unajibu swali yenye sijakuuliza, wacha nikuulize hiyo swali ndio sasa ukuwe ni kama ndio unajibu. Swali yangu ilikuwa hivi. Sasa ni mpango gani? Uko na mpango gani after kutoka jela? Sasa jibu swali.
Oh, mpango wangu sasa nikitoka jela, mimi si unaona hii darama nimekuambia hii Christmas tulichinja ng'ombe, hiyo ngozi nikatengeneza darama. Sasa darama kama hii wewe ukiona, wewe unaona nini? Si unaona Injili?
Injili.
Kusogeza Injili mbele. Mimi nitafungua kanisa kubwa sana.
Lakini sasa unajua sasa hizi darama siku hizi hazitumiki. Siku hizi kuna kina keyboard, kuna watu wanatumia tarumbeta kwa kanisa, hizo zote.
Sasa Mbona unaua ndoto?
Na mapiano.
Sasa
Sikuua ndoto, mimi nakwambia ukweli.
Sasa kenye itafanyika, unaona kwa hiyo kanisa kutakuwa na kabiashara kingine ndani ya hiyo kanisa.
Sasa hiyo ni mpango wenye uko nao ukitoka prison.
Kuna
Kabiashara kagani tena? Ni biashara gani hiyo yenye unaweza fungua kwa kanisa?
Acha nikuonyeshe. Unaona hii? Hii ni nini? Hii ni nini? Ni kijiko ya mchanga.
Hapana.
Hii ni nini?
Ngoja kidogo. Unafanya nini na pingu na wewe ni mfungwa?
Sasa acha nikurudishe nyuma kidogo. Mimi nimekwambia hapa nilikuja nikajifanya mfungwa. Mwaminifu. Sasa wafungwa wengine na maofisa na pia mwenye huku walishikana. Wakaniangalia. Akasema huyu kijana tukiweza mshika mkono sasa anaweza enda mbali. Wakaitana kwa mkutano wakaongea, mimi sijui. Sasa wakatime birthday yangu nikasikia pa nikagongwa na pigo. Ati surprise.
Ya nini sasa? Hizi pingu ni za kazi gani?
Kuna mfungwa nilikuwa nimeambia na kuwa na ndoto ya kufungua kajela kangu. Najua ni ile nikaa venye unaweza ajiriwa na muhindi kwa hardware, utamani kufungua hardware yako. Sasa mimi nilikuwa mimi ni mfungwa hapa. Sasa natamani kufungua kajela kangu. Nikapigia story mfungwa mmoja. Sasa si ni yeye alienda kuambia committee hiyo yenye ilikuwa inani surprise. Nikamwambia yule Bogo anataka kufungua kajela. Tunaweza msaidia aje? So si ndio akapaga pigo.
So umesema ati ungetaka ukitoka uende ufungue kanisa yako na uweke jela private hapo ndani. Nini nafanya uone kama hiyo maoni yako itatimia ama hiyo ndoto yako?
Jambo la kwanza, mimi niko na ujuzi mwingi sana ya kijela. Masomo ya hali ya jela. Na jela yenye nataka kufungua ni jela ya kipekee. Jela hata wewe ukienda kufungwa huko unajivunia kuwa mshukiwa. Yaani unajivunia kuwa mfungwa. Juu hii jela itakuwa na swimming pool. Hii ni jela yenye itakuwa na gym. Hii ni jela yenye itakuwa na library. Hii ni jela yenye utakuwa ukienda road trip. Hii ni jela yenye mtakuwa mkipikiwa pilau.
Goja kidogo, Goja kidogo, mimi ndio Mimi ndio nakuuliza maswali, Bwana Bogo.
Mnapigwa massage.
Apart from hiyo jela ni nini? Ni kumaanisha uko na ndoto refu mpaka unaweza taka kufungua kitu kama police station yako.
Bas, hata nilikuwa nimesahau police station. Unajua police station na jela zinaendaga hivi. Juu lazima hizo zote zinaendanisha pamoja. Hata nilikuwa nimesahau kukuambia. Juu hata ukiangalia hii kichwa yangu, hizo vitu zote ziko ndani. Ni venye hata nilikuwa nimesahau. Hiyo lazima nifungue.
Na umefikiria kufungua kitu kama rehab?
Rehab. Kwa nini?
Mtazamaji, naona ni kama tutafikisha interview ya siku ya leo hapo, sababu nitakuja kuelezea baadaye. Bwana Bogo, umesema ulipewa ruhusa ya kwenda nyumbani ukakataa, ukaniambia uko mpaka na funguo ya store. Ni store gani hiyo unaongelelea? Juu ningetaka kujua sana.
Si nilikwambia hii funguo si ya gate.
Ni ya nini?
Hii funguo si ya choo. Si ya jikoni. Hii funguo ni ya store.
Kwenye kunawekwa marisasi, bunduki, mapisto, AK47. Hizi.
Na unalalanga wapi, Bogo?
Kulala.
Eh.
Ai, mimi siwezi wekwa na wafungwa wengine. Mimi niko na mahali pangu special.
Mi naona muda wangu wa kukaa na wewe umeisha.
Ai.
Ah, Bwana Bogo, mi ningekutakia mema sana.
Kwani naenda haraka aje?
Ni muda wangu umeisha. Nimefurahia sana kupatana na wewe. Ndoto zako zitakuja kutimia. Mi nitakuombea Mungu sana akuonekanie na uweze kutimiza hizo ndoto, si ndio?
Ndio.
Ni muda wangu umeisha.
Hata mimi wacha niende. Ndivyo nika draft hiyo ya police station haraka haraka. Juu mimi ndoto zangu Ndoto zangu najua zinakuwaga za haraka.
Oh, unaenda kuiongeza kwa list. Mtazamaji, sijui ni namna gani, lakini kulingana na mimi, sijui mtasema naweza kuwa nimemmisjudge, lakini ukiangalia hiyo hadithi yake yote ya mara sijui kifungo chake kimeisha akarenew contract, mara ni huyu ati birthday yake alisurpriseiwa na pingu, ati sijui anakaa nyumba yake special, ati akona ndoto akitoka afungue police station yake na jela yake na kanisa, yeah? Sijui kama umeona kenye nimeona, lakini we listen but we don't judge.